Watu 13 wamefariki dunia na zaidi ya 251 kujeruhiwa baada ya gesi yenye sumu kulipuka katika bandari ya Aqaba nchini Jordan. Taarifa zinaeleza kwamba mlipuko huo umetokea baada ya gesi ya sumu yenye rangi ya njano kuonekana ikipanda juu kutoka kwenye meli ambayo kontena lake liliangushwa kutoka kwenye bandari hiyo. Maafisa wa eneo hilo wamesema kwamba tani 25 za klorini zilitarajiwa kusafirishwa kwenda Djibouti, ambapo picha zilisambaa kupitia runinga ya serikali ya Jordan zikionyesha tanki hilo lililoanguka na kugonga meli huku watu wakikimbia kutoka eneo la tukio. Msemaji wa ulinzi wa raia Amir amenukuliwa akisema kwamba watu waliojeruhiwa wapo katika hali mbaya na wamekimbizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu, huku timu ya wataalamu wa masuala ya ulinzi wa raia wakiendelea na zoezi la uokoaji. Mkurugenzi wa afya wa bandari hiyo Jamal Obeidat amewataka wakazi wa eneo hilo kukaa kwenye nyumba zao na kufunga madirisha kwa ajili ya tahadhari ya gesi hiyo. Waziri Mkuu Bishri Al-Kasauni na Waziri wa Mambo ya Ndani Mazen Al-Faraya walifika eneo la tukio kwa ajili ya kuangalia kilichotokea. Aidha, Waziri Mkuu Bishri Al-Kasauni alipofika eneo la tukio ametoa agizo kwa Waziri wa Mambo ya Ndani kufuatilia kwa kina chanzo cha tukio hilo. Maafisa wa eneo hilo wamesema kuwa huenda idadi ya watu waliofariki ikaongezeka na kueleza kuwa hospitali za jiji hilo tayari zimefikia kiwango cha juu zaidi cha wagonjwa. Bandari ya Aqaba ipo katika Bahari Nyekundu iliyopo karibu na mpaka wa Jordan na Israel, ambapo hicho ni kituo pekee cha bandari kilichopo nchini humo. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.